Mguu wako unakuuma, kaa hapa. Wenye tumbo nasumbua, panga, unakimbia, panga mstari hapo, unaniangalia. Hey, mimi naongea tu, tunaangalia. Tuangalie video kwanza, kisha video tutaanza. Ndio imetoka hivyo. Sasa wewe kaa ambapo sikukwambia, utasikia raha. Haleluya. Kuna mtu fulani ambaye kila siku jioni kichwa kinamuuma sana. Aje hapa. Kila siku jioni kichwa kweli kinakuuma sana. Jioni tu njoo hapa. Miguu nilisema pale, tumbo nilisema hapo nyuma. Kuna mtu kichwa kinamuumaga sana. Jioni, sio asubuhi, jioni. Jioni, sio asubuhi. Kichwa kinamuuma jioni, sio asubuhi. Hapa. Wale wa miguu hapa, wale wa tumbo nyuma kidogo hapa. Wale wa kichwa sio wengi, wako kama watatu. Unaomba sio wengi, sababu na jioni. Nikiwahoji hapo utapata wanahusika. Te te mi e s yo askari we be. Shika mkono kwenye tumbo lako. One uma tumbo. Weka mkono kwenye tumbo. Uwe mzima kwa jina Yesu. Uwe mzima kwa jina Yesu. Leo kila wakala wa uharibifu aliye kwenye tumbo, madhabahu za dawa za nyumbani na zing'oa leo zote kwa jina la Yesu. Mwanangu, nikikuwekea mkono leo kwenye tumbo halitakuuma tena. Sawa? Tena. Labda liwe tumbo la kawaida, lakini matumbo ya mapando, mwanangu, leo utakuwa mzima. Weka mkono kwenye tumbo na matumbo. Sisi kita makarabasi. Isha kapara. Leka pala. Najua wale tumbo ni wengi kidogo. Nikishakuwekea mkono rudi, rudi. Nikishakuwekea mkono rudi, tafadhali. Nikishakuwekea mkono wewe rudi tu. Sasa maana na kazi kidogo sio fupi, kazi ndefu kidogo. Mzima kuanzia leo katika jina la Yesu. Kisha kuwekea mkono unaweza kurudi katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa damu ya Kondoo. Sera mondorobosi. Sheke peka barabara. Peka barabara barabara. Mama kwa wapi? Mlete. Karama karabasi karama. Sheme mama. Peka barabara. Kila maumivu ya kichwa yanayotumwa jioni hata kana ni mwako kuanzia leo katika jina la Yesu. Naifungua kesho yako kwa damu ya mwana-kondoo. Damu ya mwana-kondoo. Weka mguu wako hapo mbele kidogo kwenye madhabahu mmoja na kufungua kama alivyoweka mguu wako kwenye madhabahu. Leo hii natamka mapando ya miguu yake hatafanya kazi tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza mkarudi tayari. Mmekuwa wazima. Huko wale wa tumbo naendelea nao. Basi nyie wa miguu tayari. Baba weka mguu hapo, safi. Safi kabisa, weka hapo, ta. Mmoja tu. Safi. Mmoja tu. Ta. Amen. Naweka nguvu katika miguu hiyo na uwe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu. Watu waseme amen. Mwachieni sasa, wewe mwachieni tu. Shusha hiyo. Ndugu, shusha hiyo. Namna hiyo. Natia nguvu. Ikene mwake tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu.
Haleluya. Iwe sawa. Katika jina la Yesu. Amen. Miguu yake na kichwa hapa ndio pana shida. Miguu ina nguvu. Akae hapa kwa sawa. Hii ni issue ya tumbo, si ndio? Yuko wapi? Baba yake yuko wapi? Na huyu mwanao. Alifariki. Basi taongea na yenyewe kitu. Taongea na yenyewe kitu. Haleluya. Yule mwenye kidonda muda mrefu hajapona, njoo. Njoo hapa mbele. Yule mwenye kidonda muda mrefu hajapona, sitakuuliza kiko wapi. Wewe njoo tu hapa mbele, wala usiniambie kiko wapi. Katika jina la Yesu. Kimbia pale mbele kabisa. Uko tayari eh? Nani bado ule wa tumbo? Uko tayari? Yule kidonda nani? Wewe. Nimekuahidi sitakuwa. Sitakuuliza kiko wapi. Yuko mwingine mmoja. Tena mwanamke. Na jina lake linaanza na J. Moyoni. Moyoni.
Nimempata Yesu moyoni,
Mwanamke mmoja jina lake linaanza na J. Au niseme J nani?
moyoni.
Zamu yako.
Nimempata Yesu moyoni,
Baramandaraba. Unajua wakati mwingine Roho Mtakatifu akiongea na mtu anawaza mimi akimaliza ibada nitamfuata. Wakati Roho Mtakatifu yuko mahali hapa akuhudumie wewe.
moyoni.
Ikikupita na kupita.
Nimempata Yesu moyoni,
Ninamjua
namjua
aliye mwamba, aliye
aliyeniokoa.
ni Bwana Yesu. Hebu weka mkono wako kwenye paji la uso. Mtu fulani anataka niombe jambo fulani, sitalisema.
Aliye mwamba,
Baba, katika jina la Yesu, ninaifuta fungus sugu kwenye maisha ya mtu huyu leo.
Yesu,
Naifuta fungus sugu kwenye maisha ya mtu huyu leo kwa damu ya mwanakondoo.
jua
Amen. Sema amen. Haya, wale ambao wanaumwa masikio njoo hapa mbele.
aliyeniokoa Yesu,
Wewe endelea kukaa hapo mbele ndugu yangu. Sijakuruhusu bado. Wazee kuruhusu?
ninamjua
Bado. Kwa sababu kuna mteja mmoja anamsubiria.
aliye mwamba,
Wewe simama hapa, sisi au wewe ndio J. J. Haya, Joyce basi.
Bwana Yesu,
Nimalize kabisa mpaka kumaliza sasa jina lako.
ninamjua aliye
Sikio. Sikio mwingine. Haraka. Ali. O. Ko.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua aliye mwamba,
Wewe sikio. Ze taramandorobo. Taramandorobo siembere. Je peramandorobo. Ukapara mandaraba. Bera mandarabasa.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Unapoenda kaoni mwako Baba, usituache. Shika kila mtu mkono wake katika jina la Yesu. Simama ukinyosha mikono yako, nataka kutamka maneno kwa habari ya kijiji. Simama hapo.
Kuna mtu ana maumivu ya bega. Ai. Aje. Maumivu ya bega aje. Ai. Se, da. Siwezi kuacha. Simama tu hapa hapo mwana. Mama wa bega njoo. Kweli kaa hapo hapo nakuja mwanangu usijali. Ai. Nikimaliza ibada sasa bila na wengine najua ni wewe, nisamee samee tu, sawa? Si kwamba mimi mbona hajasema tatizo langu. Ukiona hivi ni maana Mungu ana mpango na wewe pia. Sawa eh? Ni grupu hiyo hiyo moja. Saa ingine mtu kana anaumwa kisukari, pressure nini, tunamwombea pressure iishe na kisukari. Saa ingine tukiona muda unaenda sana, tunapunguza miaka tu. Hallelujah. Naondoa maumivu yako yote ya bega kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa damu la kondoo. Wewe shika huyo. Nang'oa kila aliyekaa aliyetengeneza mapando yake ndani mwako. Ninang'oa katika jina la Yesu. Namvunja kwa damu ya mwana kondoo. Wanapose kama taikuni fulani hivi. Kama amekaa sasa, ibada inaisha jamani. Haleluya. Nakaribia kupona pona, nakaribia kupona. Kanishtukia jamaa. Tutashtukiana tu mpaka mwisho. Njoo wewe mwenye maumivu ya titi, njoo tafadhali, mwenye matatizo ya titi njoo. Mwanangu, kweli sitakuacha, nitakuombea tu. Mungu anataka kuonesha muujiza wake. Ndugu yangu, huyu jamaa mbona? Hebu niangalie. Nyie mnaokaa ndani mwake. Kuanzia leo mrudisheni binti katika jina la Yesu.
Hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna,
Ameni kwa binti huyu.
hakuna
Ng'oka na njia zenu.
kama wewe.
Njoo yeye anauma titi tafadhali. Karibia hapa mbele.
Hakuna,
Au